Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kiti cha magurudumu ama kiti cha matairi ambacho mara nyingi kinatumika mahospitalini ama watu ambao wanakuwa labda na matatizo fulani ya viungo, basi huwa wanatumia pengine kusafiria ama kuweza kutembelea. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kwamba tayari kuna mabadiliko katika mfumo wa maisha yako. Kuna vitu ambavyo unavipitia na vitu hivi vimeweza kuleta ama vimeweza kusababisha mabadiliko makubwa katika mfumo wa maisha yako. Ni mtu ambaye kuna hali ya tofauti ambayo unaiona ama unaipitia kwa sasa, lakini hali hiyo toka hapo awali ama toka hapo mwanzo haikuwepo. Ni kipindi ambacho pia inatakiwa uweze kumshirikisha Mungu katika vitu tofauti, lakini pia katika mambo yako, ili aweze kukuandalia na kukutengenezea njia ambayo inaweza ikawa ni nzuri na sahihi zaidi, ili uweze kufanikiwa katika kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye inatakiwa uweze kutulia katika swala zima la kihisia. Usifanye maamuzi pindi ambapo unakuwa pengine na hasira sana ama unapokuwa na furaha sana, kwa sababu maamuzi haya yanaweza yasiwe ni sahihi. Kwa hiyo inatakiwa pindi ambapo unakuwa upo katika hali fulani ya kihisia, basi usiweze kuchukua maamuzi ama usifanye kitu ambacho kinaweza ikawa ni cha kimaamuzi, bali kuwa mpole, kwa sababu ukifanya maamuzi katika hali hizi inaweza ikawa ni changamoto kwa upande mwingine, lakini pia inaweza ikakufanya ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya mawazo ama labda kuna vitu ambavyo unatamani kuweza kuvifanya, lakini mwisho wa siku vimeweza kubakia nyuma ama vimeweza kubaki katika hali ambayo inakuwa ni dhaifu. Sasa inatakiwa uweze kujaribu kuangalia ni wapi ambapo umekosea katika hicho kitu ambacho umekifanya ama katika hilo jambo, lakini pia uweze kuangalia, je, sababu ni nini ya hicho kitu kuweza kurudi nyuma ama kushindwa kuweza kuleta matokeo yale ambayo yanapaswa kuweza kutokea. Lakini pia ni vizuri hata wewe mwenyewe kuweza kuangalia, je, uko sawa kihisia, lakini pia hata utendaji wako, je, ni kweli uko sawa? Wakati mwingine sababu unaweza ukawa ni wewe mwenyewe hicho kitu kisiweze kufanya kazi ama kisiweze kuendelea. Labda ni mtu ambaye pengine umeridhika, haitakiwi kuweza kuridhika sana kama unajua kwamba bado unatakiwa kuweza kuendelea kupambana zaidi. Kwa hiyo inatakiwa upambane zaidi, lakini pia uweze kuleta matokeo ambayo yanaweza pia yakawa ni mazuri katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma, hasa zaidi vyenye kuhakikisha kwamba vinakatisha yale maono ama ndoto ambazo zipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini pengine na watu ambao wanakuzunguka, vitu ambavyo unavifanya. Je, ni vitu ambavyo unavipenda ama ni vitu ambavyo una hamasa navyo katika hali ya kuvifanya? Kwa sababu ukiwa unafanya vitu ambavyo hauna hamasa navyo ama tayari wewe mwenyewe haujaridhika navyo, hivi moja kwa moja vinaweza vikakurudisha nyuma ama vinaweza vikakukatisha tamaa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi ambaye utafanya jambo hilo, lakini pia utajituma katika hali ya kuhakikisha unafanikisha malengo ambayo yapo kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha unachukulia umuhimu na faida kubwa katika vitu ambavyo vinakuwa ni chanya. Kama unajua kuna kitu ambacho ni chanya kinaweza kikaja kwenye mfumo wa maisha yako, basi ni wakati ambao inatakiwa uweze kuongeza bidii, lakini pia uchukulie uchanya huo kama faida, bali usipunguze pindi ambapo unaona matokeo yameshaanza kuja. Endelea kufanya kwa bidii, lakini pia hakikisha unazidi kutegemea Mungu kwa sababu yeye ni kila kitu. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna jambo ambalo inatakiwa uweze kuliweka sawa, lakini pia uweze kuwa ni mtu makini katika kila kitu ambacho unakifanya. Na hichi ni kitu ambacho kinaweza kukuletea matokeo makubwa, lakini pia ukaweza kufika kule ambako unahitaji kwa wakati na kwa muda ambao unakuwa sahihi, kwa sababu Mungu naye huwa anapenda kuweza kutuona watoto wake tukifanikiwa, tukipiga hatua kwa ukubwa ambazo zinahitajika katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.